Kukataa, hutakiwi Mama Samia, na anasema uliyotenda sasa unaenda kupokea matunda yako Mama Samia, unapokea matunda yako Mama Samia. Mungu amenituma kwa ajili ya kuikomboa nchi yangu. Mama Samia, ninasema na wewe Mama Samia.
This is the best opportunity for you to fight for freedom, to fight for liberation, and to fight for the people who are oppressed by a tyrant government. We are going to overcome. If not today, tomorrow we will overcome.
Right guys, manze, so fortunately on 9th December next, that will be next month, itakuwa Independent Day Tanzania. Na that specific day wa Tanzania wameamua pia hiyo ndio itakuwa the Independent Day from Mama Samia. Yani wameamua hiyo siku wataandamana na wata make sure wametoa Madam Suluhu, sijui Samia huyo Suluhu huyo madam wao. So manze ni kitu yenye imepangwa na ni majenzi wa Tanzania ndio wameamua hii kitu, kwa sababu pia most of the people there wamekuuliwa. By the way, ukiangalia hizo video manze, it's so pathetic man. Yani una feel vibaya, you feel so sad manze, kwa sababu hata kama Kenya watu wanauliwanga kwa maandamano, that was too much, that was too chaotic, and that is the reason as why wameamua wataenda kuandamana, kwa sababu they want justice for the people that were killed, for the people that died. So hii ni story yenye ni controversial sana, kwa sababu some pia manze sisi kama Wakenya tunawaonea huruma, kwa sababu if it happened last time, kitu inaonyesha this time it won't happen again ni nini, unaona? So it's a very very ni kitu controversial sana. Na kuna huyu mwenye anaitwa Mange Kimambi. So Mambe amekuwa akiadvocate sana juu hiyo story, na amekuwa akisema watu watoke manze. Na kama hujaona video za Mange Kimambi, this is the video, check it out.
Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma, lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu. Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Watanzania, tusikubali kuishi utumwani. Serikali iliyopo madarakani sasa hivi haina tofauti na wakoloni, kama jinsi ambavyo wakoloni hawakuwa na mamlaka ya kushikilia Tanzania, kama jinsi ambavyo wakoloni waliishikilia Tanzania kwa bunduki na kwa vipigo na kwa manyanyaso na mateso, ndio jinsi Samia anavyoishikilia Tanzania sasa hivi. Anatushikilia kwa bunduki, kwa viboko, kwa manyanyaso. Ni mara mia hata wakoloni. Angalau tulikuwa tunaelewa tunateswa na wazungu. Sasa hivi tunashikiliwa kwa bunduki na Watanzania wenzetu. Hatuwezi kukubali. Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma, lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu.
Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku.
Guys, of course here in Kenya we are in full of support kwa decision yenye wataamua, kwa sababu it's their right. Actually it's their right to demonstrate. Ni venye tu manzee Tanzanians, ni venye tu yani Africa tunakuwaga like to demonstrate ni right yetu. Kwanza actually those police people wanafaa kuwa wanatu safeguard, wanatuwekea security, si kutuua, unaona? So we as Kenyans, of course we are in full support, we are supporting them to demonstrate. Na we are also praying for them. Na pia nasikia kuna Wakenya wanataka kuenda huko kuandamana hiyo date. Unajua tu kama kawaida wa Kenya, but mimi according to me that is very risky, kwa sababu right now huyo madam ni unaona kuna Wakenya wenye wameuliwa. Kuna huyo mzee mwenye nilisikia alitolewa from the house because he was a Kenya and he went and he was killed. That guy wasn't even demonstrating, na he was even an old person, mtu mwenye ako na around 64 years, unaona, huo ni mtu mzee. So it's very dangerous kwenda huko kwa Samia, unaona? So guys, lakini bado kuna Wakenya wanasema they are ready to die for Tanzanians. So of course that is Kenya. Me personally I will just pray for them, kwa sababu mimi unaona hata hizi video za Tanzania nimekuwa nikiweka mob sana, so maybe you never know, I'm also at risk. So siwezi jaribu ati naenda huko Tanzania ati ku demonstrate hata mimi, unaona? So Wakenya, these are some of the reactions from Kenya. Alafu pia wakiongelea story ya Niffer, kwa sababu Niffer pia bado kesi yake inaendelea. So listen to what some Kenyans had to say.
Guys, habari kutoka Tanzania ni kwamba mwezi ujao tarehe 9 ni siku ya Independence Day huko. Na sasa Watanzania wameamua tena hiyo ni siku ya maandamano. We, ni Watanzania nyinyi naye mtaramba sasa. Watanzania wamesema niwaambie hiyo ndo siku wameamua, kama ni Mama Samia awamalize wote, arul mapolisi awaue.
There will be no escape route.
Kinachonishangaza mimi ningali napokea videos kutoka Tanzania za mauaji like yani wanafaa wauliwe watu wangapi sasa ndo wakuwa wametosha, ndo hii serikali ya Tanzania ikuwe imeridhika. Mimi na wish tu wa Tanzania all the best.
Shenzi sana.
Some serious Niffer Jovin update, and Kenyans, I want you to know that you are the voice of the Sub-Sahara, you are the voice of Africa. Listen to this. Now, the government of Tanzania are the main prosecutors of this case of treason against Niffer Jovin and 21 others. After they finished presenting their submission, the judge looked at them and looked at Niffer Jovin and the 21 others. The judge asked Niffer Jovin, "Are you okay?" Niffer Jovin says, "I need medical health and the 21 others." And the judge was like, "I'm giving an order now." An order has been given that Niffer Jovin and the rest must be assessed health-wise to see whether they can stand trial. And I know things are difficult in Tanzania, but at least there is that one judge who listened to us. He listened to the voice of the world. But again, the Tanzanian government is now planning to trump up other false charges against Niffer Jovin because they have realized Niffer Jovin has already won. Let me tell you, we will continue speaking for her until the time he's released, until the time ahame hiyo nchi, that shithole. Akuja either Kenya ama aende huko majuu, makanti zenye tunajua she will prosper more than where she is.
Manze guys, hii situation ya Tanzania it's very tricky, kwa sababu at some point tuna feel manze they need to go and demonstrate, but at another point pia tunaonea huruma kwa sababu we don't know what might happen if that woman is capable of killing more than 10,000 people. Oh, sasa tena wakienda kuandamana kuna riski bado. So at some point tunaonea huruma, na at some point pia tuna feel they need to demonstrate kwa sababu it's their right. Alafu pia that woman is ruling with dictatorship, na asipokomezwa pia he can do worse. Unaona, she can do worse. So tuko tu hapo 50-50 manze. We don't know what to do with this situation. It's very tricky, but mimi I'll just pray for them. Na pia manze, if that is what need to be done, yeah, Lazima tu ifanyike, si ndio? Yeah, so guys, let us support them na to make tu hizi videos tu more kwa TikTok manze. Let's support these Tanzanians brothers man mpaka wapate independent yao. Tulisema Tanzania ndio quarter final, Uganda next year ni semi final, alafu Kenya finali to 2027. So let us wait and see what will happen. But guys, remember, unajua kitu ina happen Tanzania, let us just pray for them, si ndio? Tell me what you think about it down there on the comment section. Drop a flag and don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. See you on the next. Bye.